Mtazamaji wa KTV TZ Online, ni katika harakati za pita pituka za kila siku katika mji mkongwe wa Zanzibar almaarufu Stone Town. Leo hii binafsi naomba uyasikilize maongezi haya mwanzo hadi mwisho, kisha unitumie maoni yako yatakayonielekeza mimi na mtazamaji mwingine ni ipi hatua sahihi ya kufuata. Ilikuwa ni kiwingu cha waumini waliotoka msikitini swala ya laasiri na kukusanyika nje ya Masjid Baraza maeneo ya Mkunazini, wakionekana kuzongea kitu. Kunani? Siku zote mpiga picha wangu yuko makini na haraka, ila ni kwa ruhusa yake mwenyewe. Kutoka jijini Mwanza hadi visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar. Msikilize tafadhali, kisha nahitaji maoni yako kupitia comment. Kwa utangulizi tu, ni mfanyabiashara wa dawa. Ninachohitaji toka kwako ni usahihi tu wa tukio kulingana na maoni yako baada ya kumsikiliza vizuri.
Mimi ni mfanyabiashara vile vile mwanaharakati. Napokuja Zanzibar sana mimi na duka langu Mwanza, huwa nachukua vifaa na napeleka Mwanza. Baada ya kufunga mzigo ukaenda Mwanza, huwa nabaki kama siku mbili tatu hapa. Napita misikiti mbalimbali kuwakumbusha Waislamu. Mkusanyiko mkubwa ulikuja huu baada ya kutoa mawaidha ndani, niombe jamani, wenye matatizo ya tumbo aina yote mnione hapo nje. Ndio akaja hapa. Hii dawa nawapa hii ndugu yangu Waislamu, hii dawa nawapa. Hata kama hujaniona mimi, nenda duka la dawa za Kisuna. Mwambie nataka mlungulungu, mchaichai na habati soda. Hii dawa ukichanganya, ndio nimetoa mimi namba zangu za simu kusudi waje vijana waje wasome kwangu. Niwafundishe hii tiba hii na wenyewe wasaidie. Kwa hivyo tatizo mchaichai, mlungulungu na habati soda, hii dawa ikichanganyika, ikiwa mchanganyo wa dawa tatu hizi, hata kama umerogwa, una siri katika tumbo lako, unatoa vyote. Habari ya gesi, UTI, amiba, minyoo, typhoid, cholesterol, gesi na uchawi, vyote vinatoka. Hii dawa ukisha kula UTI, amiba, unajua ukiona UTI kichwa kinauma sana. Ukiona UTI nyonga inauma sana. Ukiona UTI miguu inauma sana. UTI ina homa kuliko malaria. UTI ina homa kali kuliko malaria. Sasa ukishatoa UTI ukatoa amiba, minyoo, typhoid, cholesterol, gesi. Hasa hii cholesterol na cholesterol vile vile ni uchafu huu. Ukizidi mwilini sana unakuwa mwili mzima unaumwa. Kwa hivyo mimi napokusafishia tumbo ina maana maradhi yote yanaondoka haya. Mtume akasema kila mwezi safisha tumbo mara hii. Hii hadithi ya Mtume sahihi, haina makala. Kila mwezi safisha tumbo mara hii, hautapungukiwa nguvu za kike wala za kiume, wala hautaumwa tumbo maisha yako. Wala sijui mwanamke sijui mara kaziba kizazi nini. Mtume akasema safisha tumbo mara moja. Hii hadithi ya Mtume sahihi, haina makala. Walimu wote wanaifahamu hadithi hii. Kila mwezi safisha tumbo mara moja. Baada ya miezi mitatu fanya hijama, toa damu chafu mwilini. Hautaumwa mwili maisha yako yote. Hii dawa mimi nawaambia hii ambayo mpaka najitolea kuwafundisha ni vyakula tu. Mchaichai ni vyakula. Sawa, habati soda ni chakula, mlungulungu ni chakula. Kwa hivyo hakuna chemical ndani humu. Kwa hivyo ukiwa kama unakula chakula kile unakula dawa moja nzuri sana. Hata na watoto. Lakini sasa kama kwa mfano kama mwanamke mjamzito, unajua mwanamke mjamzito na watoto wadogo wadogo kuanzia miaka 3 mpaka 4, dawa zao huwa sio kali. Kama mke wako mjamzito usimpe dawa. Mpe maji ya moto gilasi moja. Asali vijiko hivi viwili na kipande cha limao unamkamulia, anakoroga, anakunywa. Gilasi moja asubuhi, moja jioni. Na mtoto wako mdogo wa miaka 3 mpaka 4 unampa maji ya moto, asali na limao. Baada ya siku 3 mtoto wako hawezi kuumwa UTI wala tumbo, na mke wako mpaka anazaa hawezi kuumwa tumbo kwa uwezo wa Allah. Mungu angejalia inshallah tukiwa hai. Maana mtu mwenyewe anaongea kwanza nimekisha expire miaka 75 kwa usemi wa Mtume, mimi natakiwa kuondoka duniani. Kwa hiyo miaka Mtume akasema umri wa umati Muhammad ni miaka 60 na 70. Sasa mimi ni miaka 75. Ina maana mimi niko kwenye promotion. Lakini naweza nikakaa, unaweza kuondoka kanacha mimi, lakini dalili ya kufa ni uzee. Sasa kama nitajaliwa kurudi mapema, kurudi tena hapa tarehe 25 mwezi ujao, mwezi Februari nitakuja tena hapa. Na mara nyingi huwa nafikia kwenye msikiti wa Bakhresa mpya hapo, huwa mchangani hapo. Hapo utanipata mimi hapo. Ndio na makao yangu hapo.